Yes.
Next time will be better, we win together, we lose together. Never give up. Ndio huo ndio ujumbe ambao
Mwisho Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja.
Sawa.
Bado hujakata tamaa.
Mpaka dakika mwisho. Haijaisha mpaka iishe. Ina maana hesabu za ubingwa binafsi mimi ni kama Tomaso huaga nawaambia watu, mimi mpaka dakika ya mwisho. Hata kama mtu anakata tamaa, jamaa ngoma tayari, ila mimi nikipiga hesabu naona hesabu bado zinanibeba. Kwa sababu gani? Nawapeni mfano, kuna watu kama hawajui mifano kama hii. 2018 timu kama Arsenal the Gunners mechi 9 mfululizo alifungwa mechi 6 na akadraw mechi 3. Why isiwezekana kwenye mpira? Never say never in football matter. Ndio maana mimi waga nasema mpaka dakika ya mwisho ndio nasema hii ngoma imeisha, lakini kwa hapa naamini bado nafasi tunayo, japo sio kubwa sana, lakini bado tupo kwenye resi ya ubingwa.
Sawa, kwa msimu ambao unakuja unaona ni wachezaji gani ambao angalau ungeendelea uendelee kuwaona kwa msimu unaokuja?
Binafsi mimi huwa na I respect professionalism, kwamba timu taasisi ina watu ambao ina professionalism wapa hayo majukumu. Kwa hiyo hata wenyewe wameona, lakini binafsi mimi ningeweza kutoa ushauri tu kwenye management yangu, kwenye timu yangu kwamba katika kusajili tuwe na kwa makini sana, ni kwa sababu sasa hivi tunatukanwa mno, tuwe makini sana na hatutaki wachezaji wengi alafu wanakuja na perform wawili watatu. No, sisi tunahitaji vyuma viwili vitatu vya uhakika babu, yani kama B mbili zimwagwe pale,
Yani zaidi ya kama ya kina Sawadogo, yani waongezeke wengine.
Yani yoyote sawa, ili mradi tu kama benchi la ufundi limeridhia, basi mimi nipo nao. Ndio maana bango langu linasema we win together, we lose together, Simba nguvu moja. Hivyo bila shaka kama unavyojua master plan Salim try again Abdallah Mhene alishasema hapa kidogo sasa hivi tumeteleza na tusimtafute mchawi nani, ni kujipanga kwa sababu miaka 4 sio kitoto ya. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Sasa msimu ujao mwishoni akamaliza sasa akasema hivi, sasa hivi tupo kazini. Tupo kazini nini? Hivyo vyuma vitavyokuja babu. Nadhani watu machozi yule babu aliolia, nadhani nitampa zawadi, nitamwambia subiri sasa, muda wa kucheka ndo huu.
Bana, tukushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.